Karibu kwenye habari za ulimwengu. Mvutano mkubwa wa kijeshi kati ya Iran, Marekani na Israeli umeanza kuathiri kwa kiasi kikubwa soko la mafuta duniani. Katika siku za hivi karibuni, mashambulizi na vitisho vya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati limeongeza hofu ya kuvurugika kwa usafirishaji wa mafuta kupitia njia muhimu za baharini. Wataalamu wa uchumi wa nishati wanasema hali hiyo imeanza kuisukuma dunia katika taharuki mpya ya kiuchumi. Ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa baadhi ya mashambulizi yalilenga miundombinu ya mafuta na usafirishaji katika maeneo ya Ghuba. Eneo hili lina umuhimu mkubwa kwa sababu ndilo linalosafirisha sehemu kubwa ya mafuta yanayotumiwa duniani. Wakati mashambulizi hayo yanapotokea, masoko ya kimataifa huanza kuonyesha dalili za wasiwasi kutokana na hatari ya kupungua kwa upatikanaji wa nishati. Mataifa mengi yanafuatilia kwa karibu hali ya usalama katika Ghuba ya Uajemi, eneo ambalo linatajwa kuwa moja ya njia kuu za usafirishaji wa mafuta duniani. Meli nyingi za mafuta hupita njia hiyo kila siku kuelekea Ulaya, Asia na maeneo mengine ya dunia. Ikiwa usalama wa eneo hilo utateteleka, usambazaji wa mafuta unaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Kutokana na hali hiyo, bei ya mafuta katika soko la kimataifa imeanza kupanda kwa kasi. Wataalamu wanasema ongezeko la bei linachochewa zaidi na hofu ya uwezekano wa kufungwa au kuvurugika kwa usafirishaji wa mafuta kupitia njia za kimkakati za baharini. Hali hii mara nyingi huathiri moja kwa moja gharama za usafirishaji, uzalishaji na hata bei za bidhaa katika nchi nyingi. Serikali ya Marekani imeeleza kuwa inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa soko la nishati na hali ya usalama katika Mashariki ya Kati. Maafisa wa Marekani wanasema kuwa wapo tayari kuchukua hatua mbalimbali za kiuchumi na za kimkakati ili kuhakikisha kuwa soko la nishati duniani halipati mshituko mkubwa unaoweza kuathiri uchumi wa kimataifa. Kwa upande wake, Irani imeendelea kutoa kauli kali dhidi ya uwepo wa kijeshi wa Marekani na washirika wake katika eneo hilo. Viongozi wa Tehran wanasema nchi yao iko tayari kujilinda dhidi ya shinikizo au mashambulizi yoyote kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Kauli hizo zimeongeza mvutano wa kisiasa na kijeshi katika eneo hilo nyeti. Nayo Israeli imekuwa ikisisitiza kuwa itaendelea kuchukua hatua za kujilinda dhidi ya vitisho vinavyotokana na Iran pamoja na washirika wake katika Mashariki ya Kati. Serikali ya Israeli inaamini kuwa hatua kali za kijeshi ni muhimu ili kuzuia kile wanachokiita hatari kwa usalama wa taifa lao. Wachambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa wanaonya kuwa endapo mvutano huu utaendelea kuongezeka, athari zake zinaweza kuonekana zaidi katika sekta ya nishati duniani. Hali ya vita au mgogoro Mashariki ya Kati mara nyingi huwa na uwezo wa kubadilisha mwenendo wa soko la mafuta ndani ya muda mfupi. Aidha, baadhi ya mataifa makubwa duniani yameanza kutoa wito wa upatikanaji wa suluhisho la kidiplomasia ili kupunguza mvutano huo. Mataifa hayo yanaamini kuwa mazungumzo na diplomasia vinaweza kusaidia kuzuia mgogoro huo kugeuka vita kamili ambayo inaweza kuathiri usalama wa kimataifa. Kwa sasa dunia inaendelea kufuatilia kwa makini maendeleo ya mgogoro huo kati ya Iran, Marekani na Israeli. Wataalamu wanaonya kuwa ikiwa hali haitadhibitiwa mapema, athari zake zinaweza kuonekana si tu katika siasa za kimataifa, bali pia katika uchumi wa dunia na maisha ya kila siku ya watu wengi. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.